Tausi, hebu kaa hapa chini kwanza. Wifi yangu, hivi jana hawa hakuniona kweli?
Hakukuona wifi.
Unasema kweli wewe?
Kweli wifi hajakuona.
Maana mwenzako niliogopa, nikadhani kaniona.
Hajakuona wifi.
Uchawi wa mchana huu nitakuja kukumbuka mimi.
Utaumbukaje wakati mtu hajakuona?
Unajua tena uoga. Sawa wifi yangu, nilichokuitia hapa kikubwa mno kuhusu kumgomboa kaka yako pamoja na baba yako.
Sawa.
Na unajua mzimuni walisema wanahitaji sadaka ya damu.
Kwa hiyo wifi,
Anayetakiwa kutolewa sadaka ni Huseni.
Huseni kivipi wifi?
Kwanza wewe kwenye uchawi una muda gani?
Nina muda mfupi tangu baba nikabidhi hizi nguvu.
Ndio maana unaonekana kuogopa sana.
Sina uoga ila na wasiwasi, kwani hakuna kitu kingine zaidi ya kumtoa kaka kafara.
Wewe hivi unadhani kuna njia nyingine ipi kama sio kumtoa kakaako? Na unajua kabisa kama kakaako alifanya makosa na kutoka kwenye hili kosa haitowezekana.
Naona wifi, mbadilishie kaka yangu ili swala la kutolewa kafara. Mi kwangu sijaliafiki ili swala.
Sasa chagua katika haya Huseni ama baba yako pamoja na kakako mkubwa. Usumbue.
Sawa, nitabidi nikubali ili muokoe baba yangu.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka kwako. Inabidi uwe na ujasiri, sio unaogopa ogopa.
Sina uoga wote wifi, ila wasiwasi tu ndo unanisumbua.
Sasa kesho kutwa inabidi tuelekee porini kwenda kumkata Huseni kiulimi ili ashindwe kutoka kwanza kwenye hichi kifungo kabla sijamtoa sadaka mazima.
Nimekubali wifi, tutashiriki mimi na wewe hili baba yangu na shemeji yangu Lama wapate kuonekana.
Sawa, nimeongea kwa muda mrefu sana, nina kiu cha maji, naomba kaniletee maji.
Sawa wifi.
Vipi shoga yangu hawa?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Mi mzima. Vipi huyo anaumwa tena?
Amna, si unajua katika kazini ndio maana kachoka.
Ndo maaba ndindindi.
Ushaanza zako.
Tuliokuwa single tunapata tabu.
Single?
Ndio.
Single kivipi? Alafu mbona Lama kakaa muda mrefu?
Lama anafanya kazi kwenye kampuni. Ameambiwa akae huko mwaka mzima ndo aweze kurudi hapa.
We, unachosema ni cha ukweli?
Ndio.
Haya, hongera yako.
Sawa, nawaona.
Haya, Lama akifika mpe salamu.
Kwa heri.
Haya, bye. Tausi, kuna nini?
Nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na kitu gani?
Hapa nilipo nimechanganyikiwa kwa kile kitu alichoniambia. Nimeshtuka.
Kitu gani hicho alichokwambia?
Wifi jana alisema jioni anaenda kumtoa kaka Hussein kafara.
Nikamuuliza hakuna njia nyingine zaidi ya kumtoa kaka Hussein kafara.
Tausi, nyamaza. Kuwa tu na subira, mvumilia Tausi, huyo mwenzako atakusaidia tu.
Inaniuma sana. Hapo nilipo.
Nyamaza Tausi.
Mke wangu,
Mume wangu leo mbona mapema?
huwezi kuamini kilichotokea. Huwezi kuamini. Asante Yesu. Bosi ameshatafuta nyumba na tunatakiwa tuhame leo leo.
We.
Haki ya Mungu tena. Na hapa nilipo amenituma nije nikufuate twende.
Sawa mume wangu tuame.
Yeah.
Lakini
Lakini tena
mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
kitu gani bwana? Hebu andaa vitu tuondoke.
Lakini kwa kitu nimeambiwa nisimueleze mtu yeyote.
Sasa mbona unataka kuniambia?
Nataka nikwambie tu kuhusu haya majirani zako wanachofanya sio vizuri.
Majirani gani tena?
Ah, tunaishi nao chumba cha pili hawa.
Subira na Rama.
Ehe.
Shida nini tena?
Wale mume wangu ni wachawi.
Wachawi?
Ndio.
Hebu ngoja kwanza. Wewe mke wangu. Umeanza lini tabia kusingizia watu uchawi?
Mume wangu mimi siwezi kumsingizia mtu yeyote, ninachokwambia ni cha ukweli.
Haya, wewe umejuaje kama wenzio ni wachawi kama wewe sio mchawi?
Kwa hiyo mume wangu ninachokwambia uniamini au?
Hiyo tabia umetoa wapi wewe?
Mume wangu sasa sikiliza nikwambie, mbona usio na papara? Sasa subiri nikwambie. Unakumbuka siku tulivyokuta tumelala nje?
Eh.
Wow. Unakumbuka siku tulipakua chakula kingi? Tukawa mimi na wewe hatukushiba. Pale tulikuwa hatuli wawili. Pale tulikuwa tunakula na mtu wa ziada wa pembeni pale.
Unanichanganya mke wangu. Sasa hao kwa nini watufanyie hivi?
Mimi sijui, mimi hata sijui mume wangu.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Subira na Rama tumeishi nao kwa muda mrefu sana na wamekuwa watu wenye roho nzuri.
Mume wangu, mimi nachokwambia ni cha ukweli, haki ya Mungu.
Eh?
Na hata ile siku ile tumbo lilipokuwa linaniuma pale, ni wao walinichezea kwa ajili ya mimba yangu itoke.
Unasema kweli?
Ndio. Sasa mume wangu, mimi nikudanganya napata faida gani?
Sasa kwa nini wafanye hivi?
Mimi sijui.
Mke wangu umeanza kujiunga na magenge ya mbea mbea.
Mume wangu, haki ya Mungu nachokwambia ni cha kweli. Wewe sasa hivi unamuona Lama? Lama unamuona?
Rama kasafiri kikazi. Anacheka tena.
Mume wangu umedanganywa. Mimi nimeambiwa na ule ndugu yake ule kwamba Lama kapotea, wamemchukua sijui kizimu sijui kinini, mimi hata sijui.
Haya, yuko wapi? Sasa huyo ndugu yake yupi huyu mgeni Tausi?
Ehe, huyo
Ndio amekwambia mambo haya yote?
ndio ananiambia.
Nilikuwa najiuliza. Sasa wewe mtu anayejua mambo ya wenzake ya uchawi halafu yeye sio mchawi, yeye kajuaje?
Kampuni moja mume wangu wote wachawi, lakini Tausi yeye ni uchawi wake ule mzuri, sio ule mbaya kama urefu yake.
Yaani hata huyu mtoto naye ni mchawi?
Ehe, lakini uchawi wake yeye aliambiwa na babake halisi, lakini yeye hapendi kabisa uchawi.
Mke wangu, utakuwa na malaria.
Wewe mume wangu anachokwambia uniamini au?
Yaani mtu mchawi akwambie mimi ni mchawi?
Ndio akaniambia yeye mwenyewe na vitendo kanioneshea.
Ah, bado hainiingia akilini. Bado sikuamini kabisa.
Mimi siku ya kwanza mume wangu sikuamini. Na ile siku nilikosa pale, nilikuwa kwenye msitu. Ndio Tausi ndo alinisaidia, na kuna ule mwenzake sijui nani, jina nishamsahau hata simjui. Nikazinduka nikajikuta kwenye msitu, ndio nikamkuta Tausi na huyu mchawi mwenzake sijui nani anayemsaidia mimi hata sijui. Ndio wale ndio wamenisaidia. Wakanieleza kila kitu kuhusu wifi yao.
Rama huyu.
Ehe.
Watakuja kukuchukia wenzio vibaya ujue.
Mume wangu nachokwambia ni cha ukweli. Mbona uniamini?
Huyo mtoto mdogo namwamini vipi mke wangu? Anakuja kutia uhasama na majirani zetu hapo.
Kweli kabisa mume wangu, nachokwambia ni cha ukweli kabisa.
Mimi hata siamini maneno yako. Mimi naona tu kama unanichanganya. Hebu achana na hayo.
Kweli mume wangu, ukitaka hata sasa hivi twende nikupeleke.
Unipeleke nikaone kwa macho yangu chawi.
Ndio. Kwa macho yako ujue mume wangu asikia anachoasikia.
Siwezi kukataa, twende.
Vizuri sana, umewahi kufika. Sasa acha nimuite aje. Aya, muda umefika, tondokeni. Sasa muda wako umefika, lala hapo chini. Chaudele, kitoto cha mizimu, naomba uje hapa sasa hivi. Sasa leo ndio ile siku yetu ya kumtoa Huseni.
Haiwezekani kwa sababu haya makosa ni ya kwako.
Chaudele, usinitanie, nadhani unijui wewe.
Naona sasa unakuwa una kibali hadi cha kunivimbia mimi.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Vizuri.
Chaudele, nini umefanya? Tausi, mbona sielewi?
Wewe una nguvu tena. Tausi, ulifanya vizuri sana.
Zile nguvu nilokupatia nilikuwa geresha, hazikukuwa nguvu za ukweli.
Wewe wakunifanya mimi hivi wewe?
Wifi, uliwanyanyasa watu wengi sana, na huu ni mwisho wako wifi.
Ni hivi, kwa sababu umeendelea kuleta dharau, nachukua na hata hizo nguvu zako zilizobaki. Kuna watu wanatuona. Njoeni, msiogope. Msiogope kabisa. Unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu. Subira.
Na huyu je?
Huseni huyo.
Huseni.
Ndio.
Huyu ni Huseni.
Ndio. Mume wangu si nilikwambia mambo anayofanya Subira ndo haya.
Yaani huyu jirani yako ni mchawi. Tena ni mchawi mbaya sana. Vitu vyote na vimbwenga vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea katika nyumba yenu ni huyu.
Yaani Subira uone hata aibu.
Tena alitaka kukiondoa kiumbe kilichopo tumboni kwa mkeo.
Hivi ni macho yangu ama naota? Hata sielewi kimoja kinachoendelea. Subira. Subira. Usi Subira huyu.
Ndio Subira. Mume wangu nakwambia kila siku. Nimetoka kukwambia pale. Subira mchawi, uniamini. Unaona anavyomfanyia ndugu yake.
Subira.
Mimi na mke wangu tumekukosea nini? Tumekukosea nini sisi? Tumekukosea nini?
Ah, shemeji.
Sio shemeji. Ungemuua mwanangu ungesema shemeji. Ungemuua mwanangu ungesema shemeji. Umenilaza nje Subira.
Ah, shoga yangu.
We, sio shoga yako upo.
Tausi ifi yangu.
Hakuna yoyote atakayekukubali.
Hakuna yoyote atakutetea wewe. Na leo ni mwisho wako umefika.
Mke wangu, kweli nimeamini. Kweli nimeamini. Macho yangu hayawezi kutizama haya tena. Naomba niondoke.
Nimemshika shu.
Shemeji.
Naomba niondoke. Mimi sio shemeji yako wewe. Mimi sio shemeji yako wewe.
Shemeji samehe.
Shemeji yako na unataka kuniua. Umenipa ugonjwa Subira, nimekaa wiki nzima siendi kazini. Mke wangu anakufa njaa ndani. Unaniita shemeji, bila shemeji gani na wewe?
Ah, shoga yangu.
Nimekushuka shu. Uone taibu. Eti shoga yangu. Uvikuwa nichezeo kuona huo ushoga.
Na midawadawa yenu hii hapa. Naomba niondoke. Twende mke wangu.
Sasa naona kiburi chako kinafikia mwisho, si ndio eh?
Leo wifi umeumbuka. Hata cha kuongea hauna.
Dada, nipo wapi?
Ulikuwa ujitambui kipindi chote hicho. Na aliyofanya hayo ni wifi kukuadhibu wewe kukataa kuingia kwenye mikoba ya kiuchawi.
Huyo anatakiwa huyu apewe adhabu kubwa sana kuliko hii hapo.
Useni shemeji yangu.
Sina shemeji na wewe.
Kila mtu anakukataa sasa, ni la kwako hilo.
Sina shemeji kabisa na wewe. Shemeji yako umemfanya msukule kweli? Msukule anakula maungo kweli?
Naombeni mnisamee jamani.
Sisi tumesha kusamehe. Lakini sasa adhabu yako utaenda kukaa katika msitu wa Gambushi miaka 100.
Usinifanyie hivyo jamani, naomba usinifanyie hivyo.
Ukiendelea kuongea nitabadilisha adhabu yangu na kuwa kifo.